Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali za kimichezo kutoka katika chaneli yetu ya Dstunna Media. Habari kubwa ambayo tunapenda kukujuza ni kuhusiana na Simba Sports Club kuweza tena kumuinda mchezaji ambaye walikuwa wakimuinda kwa muda mrefu. Licha ya mchezaji huyo kutimka na kwenda kucheza soka Ulaya, lakini Simba bado amerudi tena na ofa kwa ajili yake, kwa ajili ya kuonesha uhitaji wa hali ya juu kwa mchezaji huyo. Kinafunguka chanzo kimoja cha habari kuhusiana na mchezaji huyo ambaye mpaka hivi sasa Simba wanahitaji kuinasa saini yake kwa ajili ya msimu wa mashindano 2024 na 25. Simba wamegonga hodi tena kwa winga mkongomani Elie Mpanzu. Winga huyo alikuwa akiichezea AS Vita Club kabla ya kutimkia Ubelgiji. Aliwahi kuhitajika na Simba lakini aliamua kuwakacha kukwepa, akitoa sababu za kufanya hivyo ikiwamo ishu ya kifamilia. Lakini mabosi wa Msimbazi wameamua kumrudia tena huko huko Ulaya alikoenda Ubelgiji, ili kwa ajili ya kurudi tena katika Afrika kucheza soka hapa nyumbani Afrika. Inaelezwa Simba imerejea tena kwa winga huyo mara baada ya kuona kikosi hicho kinahitaji nguvu hasa eneo la kushoto na mchezaji huyo kuonekana kama amechemka huko Ulaya alipoenda kucheza katika nchi ya Ubelgiji. Taarifa za ndani kutoka klabu ya Simba zinaeleza kuwa hatua ya kumrudisha Mpanzu imetokana mara baada ya kugundua kuwa kuna mahali panavuja hasa katika eneo la winga wa kushoto. Kuna mchezaji mmoja itabidi atolewe kama dili la Mpanzu likitiki ili kutimiza kanuni ya kuwa na wachezaji 12 wa kigeni. Hatuwezi tukasema atakuwa ni nani kwani bado ni mapema, lakini kocha ndiye mwenye maamuzi juu ya hili. Hivyo ataongea na uongozi juu ya nani apunguzwe, kilisema chanzo hicho ambacho kina ripoti habari hii kutoka ndani ya klabu ya Simba. Hatua ya Simba kumrudisha Mpanzu, wanaona bado kikosi chao hakina nguvu kwa winga ya kushoto, wakati mwenye winga mwenye asili ya kulia akiwa ni Joshua Mutale, huku kukiwa na wachezaji wengine kama Kibu Dennis, Ladack Chasambi na Edwin Balua ambaye kwa wakati mwingine anachezeshwa upande huo wa kushoto. E bwana, nini mtazamo wako, nini maoni yako ikiwa dili la Mpanzu litatiki, unadhani ni nani anatakiwa aondoke katika kikosi cha Simba Sports Club ili kumpisha winga huyu machachari kutokea Kongo aweze kuingia katika kikosi cha kwanza cha Msimbazi? Shuka peno la kutoa maoni, toa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.